Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Jumapili ya tarehe 13. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ya pekee sana, na tumepata baraka ya mgeni. Lakini pia katikati yetu najisikia vizuri kumuona Mr. Sam Malko. Mungu akubariki sana, aliokoka Jumapili na leo yuko katikati yetu. Mungu akubariki sana Mr. Sam Malko. Tunajisikia vizuri kukuona. Mungu akubariki binti yangu Sesi. Hatujakuwa na wewe kwa muda mrefu. Mungu akubariki sana. Pamoja na wageni wote jisikieni vizuri. Mama Mugisha, Mungu akubariki sana. Tunajisikia vizuri kukuona katikati yetu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Tunao ndugu zetu wachache tuko nao, wengine wana changamoto za hapa na pale. Katibu wetu wa kanisa anaendelea kumuuguza baba yake na tunaendelea kumuombea. Lakini yuko dada Beatrice Talimu, mtoto wake anaumwa pia, tutamuombea pamoja na watu wengine kadha wa kadha ambao hatuko nao. Lakini kwa neema ya Mungu pia leo kwenye ibada hii tunaye mkurugenzi wa NYTV na imekuwa ni surprise. Amenipigia simu asubuhi tu akaniuliza nimkumbushe vituo anatutembelea. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na huyu alikuwa ni mtu wa baraka sana. Wakati kanisa hili tunakabidhiwa rasmi na kuwekwa wakfu, walikuja wakachukua lile tukio lote. Na leo pia ametukumbuka baada ya miaka miwili, ni miaka miwili sasa. Leo ametutembelea tena, yuko katikati yetu. Yeye ana shughuli, lakini naomba nimpe nafasi ya upendeleo. Lakini sio tu mkurugenzi wa NYTV, huyu tumeabudu naye pale Kinondoni, amekuwa baraka sana, ni rafiki yetu pia wa karibu, ni ndugu yetu. Lakini pia pale Madale ni jirani yangu tunakoishi. Yaani kuna wakati watoto wake walikuwa wanashinda kwangu na wakwangu wanaulizia kwenda kwake. Ni majirani, hatuko mbali sana. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe na nikupe wasaa. Kuna jambo moja nisije nikasahau la muhimu sana. Jamani, huyu mtu kwenye hii mpango wetu wa eneo hapa ni miongoni mwa watu waliotuchangilia milioni 1 walishaingiza kwenye akaunti yetu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa na zoezi linaendelea na wanasema usimfunge ng'ombe nini apulapo. Kwa hiyo anapokuja pia akijisikia chochote, akaunti baba ni hiyo hiyo ishaandikwa hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ninakupa uwanja, karibu uwahudumie watu wa Mungu. Sisi tuko hapa na mambo mengi yanaendelea. Yaani tuna mambo mengi tukieleza tu hapa tutapunguza muda wa ujumbe wa neno la Bwana. Itoshe kusema anapokuja, naomba mzee Hongori msindikize, mlete hapa mchungaji Hannington Leonard Kabuta kwa ajili ya kutuhudumia kwa ujumbe wa neno la Bwana. Karibu sana na ujisikie vizuri. Ukisikia kufundisha fundisha, ukisikia kutabiri tabiri, na vyovyote ambavyo Bwana ameweka vipawa ndani yako. Karibu sana. Na amependeza kweli kweli, unaona ametokelezea kama aposto. Mungu akubariki. Karibu sana baba.
Jamani, mpeni Yesu makofi kwa mchungaji mzuri mlio naye. Hebu nyoosha mkono kwake, mwambie Baba tunakupenda. Mwambie Baba tunakupenda. Mwambie Pasaka hii tutakutembelea. Alafu wale wako umpige chenga ya mwili. Saidia kumpa jirani mkono, mwambie karibu ibadani asubuhi na mchana ya leo. Mwingine wa kushoto mwambie karibu tena. Geuka kushoto na kulia, kuna mtu mmoja hujamjua. Salimia watu wawili watatu, mwambie karibu, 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 karibu. Mwingine muulize unaitwa nani, unatoka wapi? Ehe, namba yako ya simu ni ipi ile? Umesajili kwa jina gani? Ile namba ya muamala yenye WhatsApp ni ipi tena? Punga mkono na unayesema amina tena. Amina yako bado imelala, sema amina tena. Amina yako sio ya Pasaka, sema amina tena. Sasa niombe, simama hapo ulipo, alafu fanya hivi mikono yako. Nitakuwa na ujumbe wa nusu saa tu, fanya hivi mikono yako. Hebu sema maneno haya, sema Bwana Yesu. Wote tukiwa tumesimama, wote wote wote, afunika macho yako, sema maneno haya, sema Bwana Yesu, mchana wa leo hizi pointi tatu zitakazonenwa zikakae moyoni mwangu na zikawe sababu ya mimi kuinuka tena na kufanikiwa kwenye maisha haya katika jina la Yesu. Sema na mimi tena mchana wa leo katika jina la Yesu. Sema amen. Tukiwa tumesimama, naomba chukua Biblia yako ukiwa umesimama. Nataka tufanye kusoma Biblia tukiwa tumesimama. I want us to do the reading while standing. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 mpaka ule wa 16. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 16. Tukiwa tumesimama, naomba ufungue tu, alafu kwa nusu saa utakaa, tutaenda kusikiliza pointi husika. Wafalme wa Pili sura ile ya 7 mstari ule wa 3 mpaka wa 16. Mabibi na mabwana, tunasoma kutoka Agano la Kale, kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 16. Kama umefika sema amina tena. Biblia inasema, basi walikuwapo watu wanne wenye nini jamani? Wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa. Tunaenda mstari wa ngapi? Nijue tuko pamoja. Mstari wa 5. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi. Mstari wa ngapi mtu wa Kinondo tunaenda? Mstari wa ngapi mpaka kule nyuma? Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakafanya nini? Wakafanya nini tena? Wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema. Hebu wote tuseme, leo ni siku ya habari njema. Mpaka watu wote wa Kinondo wasikie, sema leo ni siku ya habari njema. Asante. Anasema na sisi tunanyamaza, mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yoyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Mstari wa 11 tunahitimisha kwa pamoja. 11 naomba tuhitimishe kwa pamoja. 1 2 3. Na mabawabu wakawaita wakawaambia watu wa nyumba ya. Mstari wa 12 mpaka 16 utasoma nyumbani, unaweza ukaketi. Ujumbe wangu mchana wa leo kwa nusu saa unasema mambo yaliyowasaidia wakoma wanne. Naomba andika ujumbe huo, mambo yaliyowasaidia wakoma wanne, mambo yaliyowasaidia wakoma wanne. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari ule wa 3 mpaka wa 16. Mabibi na mabwana, watu wa City Light Tabernacle, International Tabernacle hapa Bunju Kinondo, nimekuja na ujumbe mfupi lakini unaoweza kubadilisha maisha yako mchana wa leo. Na tumesoma Wafalme wa Pili sura ya 7 Mstari wa 3 mpaka wa 16. Makala inayohusu jamaa wanne waliokuwa katika mji mmoja unaitwa mji wa Samaria. Tunaelewa taifa la Israeli lina makabila 12 ambayo yalisumikwa kama makabila ambayo yalilifanya lile taifa la Israeli. Wakati fulani wakagawanyika katika pande kubwa mbili, kukawa na makabila 10 yaliyoenda upande wa kaskazini, wakaitwa taifa la Samaria kwa kuwa waliweka makao yao makuu katika mji wa Samaria. Kukawa kuna makabila mengine mawili, yaani Yuda na Benjamini, waliomeng'atuka wakaenda upande wa kusini, wakaitwa Yuda au wakaitwa Israeli ya kusini, wakaweka makao makuu yao pale Yerusalemu. Na mchana wa leo tunasoma habari ya njaa iliyotikisa Samaria, yaani Israeli ya kaskazini. Yale makabila 10 yaliyokuwa yanafanya Israeli ya kaskazini kwa wakati ule. Taifa hili likawa lina mahasimu wao, watu wanaochuana kwenye vita hapa na pale. Na vita ya wakati ule ilikuwa sio vita ndogo. Taifa la Israeli ya kaskazini, hawa watu wa Samaria wakawa wanapambana na watu kutoka Sham, taifa ambalo lilikuwa ni katili, taifa ambalo lilikuwa linawinda Israel lipate kuileta chini. Na maandiko yanatuambia mchana wa leo, unaposoma ile sura ya saba, tunaona hawa wakoma wanne. Lakini ukirudi kuanzia sura ya 6 tunaona Shamu wanaizingira Samaria. Biblia inatumia lugha ya kibiblia, inasema wakauhusuru mji wa Samaria. Yaani hawa jamaa wa Sham, maandiko yanasema katika mstari wa 24 sura ya 6 mstari wa 24, ikawa baada ya hayo Ben-Hadadi mfalme wa Sham akakusanya majeshi yake yote, akakwea akauhusuru Samaria, akauzunguka Samaria, akauteka Samaria. Yaani kusini wakaweka beria, kaskazini wakaweka beria, mashariki wakauzunguka, magharibi wakauzunguka. Hakuna mtu anaingia Samaria, hakuna mtu anatoka. Waswahili wakasema adui yako muombee nini? Adui yako muombee nini? Kwa lugha nyingine, hawa adui waliamua kuwazunguka Samaria kwamba wale vitu vya ndani mpaka viishe, hakuna kutoka kwenda kuemea au kuzalisha huko kwingine. Kwa lugha nyingine, wanawadhoofisha kwa kupitia mbinu ya kivita ya kuwahusuru, kuwazunguka. Sasa maandiko yanatuambia njaa ikatandika Samaria mpaka watu wakaanza kula punda, vichwa vya punda, wakaanza kula na mavi ya nini tena? Mavi ya njiwa. Kama itoshi, wakavuka wakaanza kulana wao kwa wao. Yaani wakala punda wakamaliza, wakahamia kwenye mavi ya njiwa. Unakula njiwa, njiwa anaenda, alafu unakula nini tena? Mavi ya njiwa. Umewahi kula dagaa ukaweka vichwa pembeni kama unavitupa, alafu kesho ukavirejea kuviangalia vile vichwa uliviweka hapo jana? Tikisa jirani, muulize, umewahi kukutana na haya? Unakula njiwa wanaisha, alafu unarejea mavi ya njiwa. Unakula punda wanaisha. Baadaye wakageukana wako wao kwa wao, wakaulizana, jirani vipi, nini kifuatacho? Hebu mtikise jirani, muulize nini kifuatacho, kuna msosi gani unaona hapa pembeni? Kasema sasa hapa tunaona waliobakia ni wanadamu. Sasa mimi kukukula wewe na wewe kunila mimi ni ngumu, tuanze kwa watoto wetu. Kwa hiyo tunatoa watoto. Nakupa tu ile picha uelewe tatizo la Samaria lilivyokuwa. Maandiko yanasema wanawake wawili wakapeleka kesi yao kwa kiongozi wao kwamba huyu mwenzangu tulipatana jana, tule mtoto wangu kwa sababu ya njaa, tukala tukamaliza, leo tumekaa njaa imerejea. Namwambia kama tulivyopatana jana, leo sasa tule wa kwako, lakini wa kwake kamficha. Saidia kumwambia jirani, linda mapatano.
Kaficha mtoto. Yaani Biblia inavyoandika hivi inataka ikuonyeshe ukubwa wa tatizo ulivyokuwa. Lakini namwamini Bwana, pamoja na tatizo lolote linalokukabili, ukichukua hatua za wakoma wanne, maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu. Nasema maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu. Hebu inua mkono wako juu, sema maisha yangu hayatakuwa hivi hivi daima. Sema kwa nguvu, maisha yangu yatabadilika. Sema kesho yangu ni bora kuliko leo. Sema Bwana ataniinua katika jina la Yesu. Alafu nyosha mkono kwa jirani, mwambie pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Mwingine mwambie pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Hebu nenda kwa watu wanne watano mchana wa leo, nyanyuka. Waambie Bwana akuinue, Bwana akuinue, Bwana akuinue. Nenda kwa watu wanne watano, nyanyuka, nyanyuka. Achana na huyo ambaye hajaelewa tendo ile la imani. Waambie Bwana akuinue, Bwana akuinue, Bwana akuinue, Bwana akuinue. Watu wa Kinondo ni majira ya kuinuliwa. Walio tayari waseme haleluya. Hey, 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 hey. Bariki watu kadhaa, sema tena amina. Amina yako sio ya imani, sema tena amina. Amina yako haijakomoa, sema tena amina. Hebu sema ye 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 ye. Sema fire. Haleluya. Na muamini Bwana, maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu. Maadamu unamtumikia Bwana katika kanisa hili, maisha yako yatachukua sura nyingine. Sema amina tena. Haleluya. Hebu fanya hivi mikono yako, sema maisha yangu hayatabaki kama yalivyo. Sema nina imani katika Mungu aliyewainua hawa wakoma wanne, anaenda kufanya kitu kwangu katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya kutosha. Usicheze na mtu wa imani. Mtu wa imani unaweza kumwona leo fukara, kesho maisha yamebadilika. Unaweza kumwona leo anasukuma mkokoteni, kesho ukakutana na namba nyingine. Unaweza kumwona leo amevaa koti moja kauka nikuvai, lakini kesho ukashindwa hata kumkaribia. Uliza jirani, una namba yangu ya simu au bado? Mkazie macho, mwambie chukua mapema mwanangu. Mbona unatania? Wewe mwambie tu, wewe jua ya kesho, mwambie chukua namba zangu mapema. Alafu mpe mkono, mwambie shika huu mkono mapema. Baadaye tutakuwa tunapungiana tu. Alafu mwambie hebu mtikise kidogo, mwambie niangalie vizuri live live. Baadaye utakuwa unaniona kwenye TV na utaweza kunikaribia, kwa sababu yale Mungu anaweza fanya hakuna mwanadamu anaweza fanya. Na pale Mungu akikupeleka akakuinua hakuna wa kukulaani. Nasema tena ubarikiwe katika jina la Yesu. Nasema tena uinuliwe katika jina la Yesu. Bwana asikie sala zako, sema amina. Haleluya, haleluya. Mtu wa Mungu usimtabiri na kumpimia vibaya. Kuna wakati unaweza ukafika mahali ukashindwa kumrejea kwa kuwa ulimwangaliaga vibaya na kumdharau. Sasa kuna mambo ambayo hawa wakoma wanne waliyafanya. Mimi nataka nikutafsirie tu kisa chepesi kwamba Samaria kulikuwa kuna njaa, watu wakala punda, watu wakala njiwa, watu wakala mavi ya njiwa, watu wakala ni watoto wao, hali ikawa tete. Sasa katikati ya utata huo wa chakula kukawa kuna jamaa wanne ambao ni wakoma au vilema, watu wenye matatizo kwenye viungo vyao, na mila na desturi zao za wakati ule waliwaona watu hawa kama najisi. Kwa hiyo hawapaswi kukaa mjini pamoja na wao. Haleluya, haleluya. Wakaanza kuwa segregate, kuwapeleka mbali, wanawatoa mjini, wanawaambia wewe haustahili kukaa na sisi wazuri, wewe ni najisi kwa sababu na ulemavu au na ukoma. Wakawachukua wakawapeleka kama nje ya mji, yani wanawapeleka mahali pa kunyanyapaliwa, mahali pa kutengwa, mahali ambapo hapafai. Maandiko anasema wale jamaa wakawa wanakula chakula kwa rehema na msaada wa watu wa mjini Samaria. Yani wakiletewa chakula saa 6 wanashukuru Mungu. Kwa kuna karatiba kamewekwa ka Wao kupelekewa chakula, na hatuna uhakika kama walikuwa wanapewa kwa mkono, kwa sababu walikuwa najisi. Huenda wanapeleka chakula alafu wanakiweka mahali kisha wanaondoka, halafu wanapiga mbiu, ndio wale jamaa wanakuja wanachukua chakula. Wakaishi maisha ya hivyo, maisha ya kutarajia ratiba za watu wa mjini. Kwa hiyo wakichelewa au wakiwahi inategemeana na siku hiyo imeendaje. Sijajua kama kuna mtu amewahi kuishi maisha design hii. Ninachokijua katika maisha ya mwanadamu, unaweza ukapita katika mapito fulani, lakini yuko Mungu mbinguni ambaye anabadilishaga maisha ya watu. Hebu inua mkono wako, sema maisha yangu yanabadilika. Haleluya, haleluya. Namwomba Bwana abadilishe story ya maisha yako katika jina la Yesu. Namwomba Mungu abadilishe maisha yako katika jina la Yesu. Ndugu zangu, mimi nimemwona Mungu akibadilisha maisha ya mtu hatua kwa hatua. Siku ya Ijumaa nilikuwa nahubiri pale kanisani kwangu, nikawa naeleza historia fupi ya maisha yangu ambayo wakati mwingine sipendi kuiongea kwa sababu inanitoaga machozi. Ndugu zangu, gharama tulizonazo sisi wahubiri, wakati mwingine tunalazimika kushare maisha yetu kama shamba darasa, ili watu waelewe wanayopitia, wao sio wa kwanza. Nimepitia vitu vingi kwenye haya maisha, nimeona vitu vingi. Mimi mchungaji, mtu akiniambia naishi mjini kwa 100,000, nimewahi kuishi kwa hayo maisha. Una mke, una familia, kipato chako kwa mwezi ni 100,000. Jana nikaenda kumsalimia mtu mmoja, ilikuwa saa 5 usiku, niko na mke wangu, tulikuwa na ziara mahali fulani. Tukafika pale, akasema mchungaji, sasa sijui kama utaweza kuja kwetu. Nikamuuliza kwa nini, ni mume na mke alafu ana mtoto mmoja. Akasema kwa sababu kwetu kila kitu ni kama self confused room, yani kila kitu kiko hapo, chumba kimoja. Nikamwambia yani wewe tena ndio nataka nifike kwako leo, sitaweza kulala bila kufika. Nikafika pale nikaanza kushare naye maisha ambayo tumeishi ya chumba kimoja miaka ya kutosha, kutembea umbali mrefu kwa muda wa kutosha, wakati mwingine unakosa paka nauli. Nikawa namwambia mimi nimewahi kukaa na mke wangu kwa watu, mimi nimewahi kupata redundancy mama mchungaji kazini. Unakaa unasubiria mshahara, mwezi unafika tena, niko Singida ndani ndani na ubiri, nasubiria mshahara uingie nirudi Dar es Salaam, naona hakuna mshahara. Napiga simu kwa rafiki zangu wananiambia mshahara ulishatoka. Baadaye napata na ungaunga narudi Dar, nafika naenda pale utumishi posta kuulizia yaliyojiri, naambiwa rafiki, hapa inaonyesha kuna kitu kinaitwa total termination, umeshafutwa ajira serikalini. Yaani nimepita kwenye
Sasa hivi hata hicho chakula cha kutuletea hakuna. Hali ni tete.
Wamekaa pale wanajiuliza tunafanyaje, what are we going to do?
Lakini katika swali hilo jibu ni kwamba yuko Mungu. Hebu sema yuko Mungu.
Sema tena yuko Mungu. Sema tena mwenye imani yuko Mungu. Na Mungu akakusikia katika jina la Yesu. Haleluya.